Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Ndio hiyo Unguja ndo Zanzibar. Unguja ndo Zanzibar na Pemba. Hivi visiwa viwili, Unguja na Pemba. Kiswahili fasaha hicho. Unguja na Pemba, sehemu 10 ambazo yani zinasifi. Kuna uchawi ya Rabbi, kuna uchawi, kuna misukule, kuna majini ya Rabbi toba awanusuru, na mimi ninakuja mume wao.
Umetuambia kuwa kuna sehemu 10 hatari sana kule Zanzibar, Unguja pamoja na visiwa vya Pemba. Sasa ni sehemu gani hizo hatari maeneo hayo?
Tabaa, yani hizi ni sehemu katika visiwa vya Unguja na Pemba. Hizi ni sehemu ni hatari, na tasubiri comment. Hizi sehemu ni hatari. Kuna kama kisiwa kimoja nadhani ni cha nani, kuna sehemu moja nadhani ni sehemu ya nani inaitwa Micheweni.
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 Na mtazamaji ambaye unatazama, nikwambie tu kwa haya shekhe ambayo anayazungumza, unaweza ukatupia comment yako hapo chini na tutazisoma comment zote moja baada ya nyingine.
Biidhnillah.
Shekhe, Micheweni.
Hapo Micheweni kuna hatari. Ndio maana hata ardhi ile kule ni ngumu, uchimbaji wa makaburi
Micheweni iko maeneo gani?
katika ardhi ya Pemba.
Pemba.
Kwa hiyo unapo hata uchimbaji wa makaburi, kuna makaburi mengine yanachimbwa na kuwa mafupi. Hayo makaburi kama wallahi unakwenda kuangalia maiti, hautokuta maiti. Wanga washamaliza. Kwa hiyo hizi ni sehemu 10 katika ardhi ya Unguja na Pemba. Yani hizi sehemu hizi na yani lau kama nyumba ingelikuwa inabebeka, ningelikwambia beba nyumba yako. Yani sehemu yani uchawi, misukula inatembea kama kuku. Wachawi ni wengi kuliko nyumba zilizokuwa katika sehemu hizi 10 ninazokuambia.
Du.
Wanga wanatembea kama kuku, wanga wanatembea kama paka. Hizi ni sehemu 10, ziandike na ninasubiri komenti yako, nitaisoma kwa idhini yake Allah. Unguja pamoja na Pemba. Na kutajia moja baada ya moja mpaka 10. Yani moja baada ya moja mpaka 10. Na hizi sehemu wallahi hata nyie wakazi mnaokaa sehemu hizi, na hii sasa nimeanza na visiwa hivi Unguja na Pemba. Baada hapo nitakuja Dar es Salaam, nishatoa orodha, nitakuja mikoa yote, nitakwambia sasa mimi ndiyo mume wa wachawi wote, na kama kuna mwanga na mchawi anaweza aje, mimi ndiyo kwangu aje.
Kwako.
Na hizo sehemu nitafika tena ndani ya mwaka huu. Hizi sehemu Unguja na Pemba ambazo nataja hizi sehemu 10, Mungu aniafikishe, nitakuja sehemu hizi, na kitakachotokea tutakuja kuulizana. Nitafika kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Ni sehemu 10 hizi ninazo kichwani. Tunaanza na Zanzibar. Kuna sehemu moja inaitwa Bumbwini, Unguja.
Unguja, Unguja.
Bumbwini. Bumbwini. Kama kuna wakazi wa Unguja, hii sehemu ya Bumbwini ni hatari sana. Namba 1. Lakini namba 2, kunaitwa Kianga. Hapo katika ardhi ya Unguja, Kianga kuna wanga wachawi sana. Lakini namba 3 Kisauni. Pale wanga wanakamatwa kila siku. Kisauni pale kuna wanga, kuna misukule, kuna majini hatari sana, kuna chuma ulete usiombe. Yani kuna misukule iliyoshindikana katika ardhi ya Pemba pale Kisauni. Lakini namba 4 Mangapwani, ambacho kule na Mangapwani huwa naenda sana kwa ajili ya kuchukua maji katika kisima kile cha Mangapwani. Kule kuna wachawi kupita maelezo, kuna majini kupita maelezo. Namba 5 Fuoni. Ya Rasulallah. Watu wa Fuoni mpo? Fuoni poleni Fuoni na Mungu wachawi wote hawa ninaowataja sehemu zilizokuwa na uchawi, Mungu ajalie mwezi wa 12 wasimalize hapa katika ardhi ya Unguja. Fuoni. Namba 6 Makunduchi. Watu wa Makunduchi, Makunduchi hatari, usicheke, weka comment yako hapo. Makunduchi ni hatari, lakini tuame kidogo tuje Pemba. Pemba kuna kisiwa kimoja kinaitwa Kojani. Ya Rasulullah, kuna tisha sana. Kuna tisha sana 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 katika kisiwa hiki cha Kojani. Lakini namba 8 Micheweni. Hapa Micheweni ndo nimekwambia katika dondoa pale katika kupita pita. Micheweni ni katika sehemu ambayo kuna uchawi. Lau nyumba ingelikuwa inabebeka, ningelikwambia kabebe nyumba yako. Pale Micheweni kwanza, maisha pale Micheweni ni magumu sana. Wanajitahidi kuweka maendeleo, lakini watu wanaroga mpaka umeme, wanaroga mpaka maendeleo wanayopelekwa na serikali. Hawahitaji maendeleo. Pale Micheweni kuna uchawi, kuna machawi. Ndio maana hata ardhi ile ni ngumu shekhe. Uchimbaji wa makaburi watu wa mimi nimefika pale. Hayo napokuambia pote hapa nishafika.
Hata ardhi pale ukichimbua mtu unachimbua mpaka kaburi inashindwa kwenda chini. Hiyo maiti yenu kaiangalie. Wanga wanachukua maiti wanakula pale Micheweni, na maisha yao yamekuwa ya shida, chuma ulete. Yani hamna mtu kule anayeweza kufanya biashara akapita. Micheweni kuna hatari sana. Micheweni yani, Micheweni. Wanga wa Micheweni msimalize mwezi wa 12. Wanga wa Micheweni laanatullah. Wanga wabaya sana hapo katika ardhi ya Micheweni. Lakini namba 9, Msuka. Msuka pale kuna hatari sana. Lakini namba 10 hatari inaitwa Pujini. Anaki sisi Wanyamwezi Kiswahili chetu tunakuwa mtihani. Pujini kuna hatari sana hapo. Hizi ni sehemu 10 zinazoongoza kwa uchawi, na hizi ni sehemu 10 zilizokuwa na wanga na wachawi wengi sana katika ardhi ya Unguja na Pemba. Nasubiri komenti yako niisome biidhnillah subhanahu wa subhana.
Sawa, hizo ndizo sehemu 10 hatari sana ambazo Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri mpanga kwenda kuzitembelea katika visiwa vya Unguja pamoja na Pemba, visiwa vya karafuu kule. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri anakuja, na nikwambie tu ukae mkao wa kula, lakini usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Nyuma ya kamera yuko Director Vasha. Nyuma ya kamera yuko Director Vasha, lakini usiache kudondosha komenti yako hapo chini na kugusia juu ya haya shekhe ambayo ameweza kuyazungumza, lakini pia tutasoma kwa ukamilifu zaidi moja baada ya nyingine na kuifanyia kazi komenti yako ambayo utacomment hapo chini. Mimi naitwa Farida Saif, kwa niaba ya timu nzima ya Firdaus TV, usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Nyuma ya kamera Director Vasha.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.